Hata kama utanipa sasa hivi mabilioni ya pesa ukaniambia hebu fanya utabiri, mimi nitakuwa sio Sheikh Yahya, maana Sheikh Yahya ndio mtabiri wa mambo haya.
Hutaki hiyo dhahama hiyo, hutaki kabisa. Eh, eh, eh,
Ukienda na matokeo utaumbuka. Ndio ukweli ulivyo. Ukitoka nyumbani na matokeo, ndio wale wanakuta watu uwanjani wanazimika.
wanazimia.
Unaona, kwa sababu alikuja na matokeo yake uwanjani akidhani kwamba Simba itashinda ama akidhani Yanga itashinda.
Eh, au Yanga itashinda. Na ikiwa ni masaa tu ndio ambayo yamesalia, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza kuifikia siku ya kesho ambapo dabi ya Kariakoo itakwenda kupigwa. Ni mchezo wenye hisia kubwa sana kwa wadau, wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Pengine ni dabi kubwa kwa namna ambavyo watu wanaisubiri. Mimi ni Kipo Benedicto na hapa nimepata bahati ya kuzungumza miongoni mwa wazee, unaambiwa utu uzima dawa. Hawa wamewahi kuzishuhudia dabi nyingi sana, hivyo tukaona iwe sababu kubwa ya kuzungumza nao, tupate uzoefu, tupate vile ambavyo pengine sisi wa generation hii tulikuwa hatuvifahamu. Bila shaka siku ya leo utakwenda kuyapata mengi kupitia FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto, na kama ambavyo nilivyokujuza hapo awali, ninaye mzee wangu hapa atajitambulisha yeye, afu kisha tutakwenda kwenye dhumuni kubwa kabisa la kumwalika hapa kuweza kuzungumza naye mambo kadha wa kadha kuelekea dabi ya Kariakoo. Mzee wangu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa kushiriki nawe katika kipindi hiki.
Yes. Yes, sawa. Mtazamaji anapenda kufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa Nuru Mkupa, ni mdau mkubwa wa michezo na si mchezo wa soka tu, ni katika michezo mbalimbali ambayo wewe mtazamaji wetu hivi sasa unaweza kuifahamu.
Yes. Sawa. Miongoni mwa shauku ya mashabiki wadau wa soka ni kuelekea mchezo wa dabi. Pengine wewe ni mzee wangu umeweza kushuhudia dabi nyingi sana. Ukitizama hali ilivyo ya kusubiria ukilinganisha na miaka ya zamani inapokaribia michezo ya dabi, hali inafanana au kuna namna ambavyo hali imepungua, ile hamu ya watu kuisubiria dabi?
Mimi nasema kwamba ukiangalia dabi ya Kariakoo kwa hivi sasa na siku za nyuma, bado maendeleo yanazidi kupatikana kwa mashabiki, lakini pia kwa timu zote mbili.
Yes.
Ukiangalia hii dabi ya Kariakoo ina historia ndefu sana katika nchi ya Tanzania, na historia yake kimsingi ni uhuru wa Tanganyika.
Yeah.
Unajua timu hii ya Young Africans sasa hivi vijana wanaita Yanga Africa, lakini sio Yanga Africa, ni Young Africans, vijana wa Afrika.
Africans, yes.
Chimbuko lake timu hii ilianza miaka mingi iliyopita, miaka 36 huko, lakini asili yake ilikuwa ni wazee wanakutana pale Jangwani, wanakutana wanazungumza ya kwao ya Kiafrika. Unaona, wakikutana pale basi wanazungumza mambo ya kudai pia uhuru, na timu hii ilikuwa hasa ni timu ya wazawa, unaona, ikiundwa na vijana wa Tanzania hasa.
Yes.
Na ukichukulia katika upande huu wa timu ya Simba, Simba ilikuwa ni timu ya Kitanzania, lakini ikiundwa zaidi na wenzetu kutoka nje ya nchi wa Asia hivi, Waarabu ndio hasa ilikuwa chimbuko la ile timu.
Nje. Yes.
Unaona? Na ukija kuziangalia kwa undani nini kimepatikana, impact yake kubwa ni kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa ukiangalia mvumo mkubwa enzi hizo na sasa, kwa kweli sasa hivi mvumo unakuwa ni mkubwa sana kwa timu hizi mbili, yani mashabiki wanakuwa na vibe la hatari.
Yeah.
Unaona? Lakini katika vibe lao bado ukiangalia na pale nyuma ni tofauti kidogo.
Yes.
Unaona? Sasa hivi watu hawaelewi zaidi mpira. Unaona? Ila kuna ule ushabiki tu, lakini hasa asili ya mpira wazee sisi wa miaka ya nyuma tulikuwa, kwa sababu unajua mpira sio ugomvi.
Yes, so ugomvi.
Unaona? Sasa hivi vijana wengi hata ukipita mtaani, kwa mfano kama kesho, saa chache kuanzia sasa itakapofika pale kesho, matokeo ya mwisho ya kesho yatakayopatikana katika baadhi ya mitaa ndani ya nchi ya Tanzania, mikoa mbalimbali, kutakuwa na shida kidogo.
Vijiweni. Kutakuwa na vituko. Yes.
Unaona? Utasikia vifo vimetokea, unaona? Lakini utasikia pia majanga mbalimbali. Hiyo sasa sio mchezo, na maana ya mchezo ni furaha, mchezo ni burudani, lakini kwa sasa hivi kwa kweli ule ushabiki si mtamu sana kama ushabiki wa miaka iliyopita.
Kama yes, sawa.
Umezungumza vizuri kabisa kwamba ushabiki wa miaka hii kidogo ni kama umepwaya hivi. Pengine kwenye wanatoka kwenye ile dhana ya utani wa jadi, pengine nini ambacho kinasababisha watu wanaondoka huko? Ni mashabiki wenyewe kushinda kuvumiliana kwa pale ambapo timu zao zinakuwa chini, wengine zikiwa juu?
Mfumo sasa wa mpira wa miguu wa Tanzania ndio unatufikisha hapa.
Yes.
Unaona, ukiangalia lile shirikisho la soka Tanzania nalo pia lina shida katika kuwatengeneza mashabiki wake, lakini pia katika kutengeneza timu zenyewe. Unaona, hapo ndipo kuna shida. Ukiingia pale TFF, naona ndani ya shirikisho utakuta kuna mpasuko mkubwa. Utakuta kuna viongozi wa Simba, utakuta kuna viongozi wa Yanga.
Yanga.
Unaona, sasa hii wanapofika pale katika vikao vyao na nini, bado wanashindwa kujizuia. Yani wanazidi kuonyesha hisia zao kwamba mimi ni Simba, mimi ni Yanga. Sasa kwa staili hiyo, wale unaowaongoza wanafikiri itakuwa nini?
Lazima nao watakuwa.
Lazima kutakuwa na mpasuko, na mwisho wa siku kunakuwa sasa sio soka tena, bali ni uhasama.
Yes. Sawa, sasa twende kwenye kuitazama dabi yenyewe. Mpaka saa hizi pengine kuna kijana afahamu hii ni dabi ya ngapi na imekuwaje kwa upande wa Simba au kwa upande wa Yanga mpaka inapofika kwenye dabi ya kesho.
Hii bwana, tunaweza kwamba tukasema kwamba ni dabi ya mara nyingi zaidi kukutana kwa Simba na Yanga. Kitakwimu nitakuwa na bado sijaiweka sawa, lakini kiukweli ni dabi nyingi zaidi. Lakini hebu tuangalie katika miaka 60 hivi hii dabi ilikuwa vipi?
Yes.
Mwaka 1937 1937 timu ya Simba Sports ilishuka dimbani kucheza na Yanga. Na nielewa bana. Sasa matokeo ya mwaka huo, Yanga ilishinda bao 9-0 dhidi ya Simba.
Kipigo kikubwa hicho.
Na kipigo kikubwa ambacho hakijawahi kutokea mpaka leo. Lakini dabi ya pili ni mwaka 1963. 63 bwana, Simba alipigwa tena bao 6-2.
Sawa sawa.
Unaona, katika uwanja wa Taifa maarufu kama siku hizi wanaita shamba la bibi.
Uwanja wa Uhuru huo.
Unaona? Ehe. Lakini mwaka 1968 Simba tena ikashuka dimbani kucheza na nani?
Na Yanga.
Yanga Africans. Unaona? Simba ikakubali tena kichapo cha bao 5-0.
Acha bwana.
Unanielewa bwana? Sasa hiyo tukirudi tena tukaenda mpaka mwaka 77. 77 Simba ikastuka.
Akasema hapana.
Naona ikasema hapana, mbona imekuwa mteja zaidi wa Yanga? Akampiga Yanga bao 6 kwa mtungi. Naona, yani 6-0.
Sifuri.
Unaona? Lakini mwaka uliofuata labda nyingine 2012.
Yes, yeah, hiyo.
2012 nafikiri hata wewe ulikuwa umezaliwa, unaona?
Hiyo. Hiyo naikumbuka hiyo.
Sasa hapo bwana Simba ikampiga Yanga bao 5 tena bila majibu.
5.
Na nielewa bwana?
Ndio.
Lakini tukiangalia tena kwa ndani mwaka 2023.
Yes.
23 bwana, Simba tena walishuka dimbani, unaona, kucheza na Yanga, Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Lakini hata hivyo katika mchezo huo Yanga alishinda bao 5-1 dhidi ya mtani wake ya Simba.
Kwa moja. Simba.
Sasa ukija kitakwimu hizo kutoka pale mwaka 2023 mpaka hivi sasa kikosi cha Yanga maarufu kama vijana wa Jangwani kimekuwa ni kikosi bora zaidi kuliko kikosi cha Simba katika kila idara, ukiangazia katikati, lakini nyuma, lakini pia ule upande wa ushambuliaji.
Yes. Cha Simba. Yes.
Yanga imekuwa na kikosi bora zaidi kuliko Simba.
Yes.
Lakini ukiangalia nacho kikosi cha Simba nacho pia kina ubora wake, hasa katika eneo la ulinzi. Simba ni bora zaidi katika ulinzi. Kwa hiyo tukiuzungumzia mchezo wa kesho ama mchezo wa hii Oktoba 19, nasema hivi ni mchezo ambao hautabiriki. Na nataka nikwambie kwamba Simba na Yanga zinapoingia uwanjani, kimsingi ubora wa vikosi vya Simba na Yanga kama nilivyosema pale awali kwamba Yanga ina kikosi bora zaidi katika misimu miwili mitatu hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michezo mingine.
Okay.
Na Simba nayo iko bora katika eneo lake. Yanga ni bora zaidi katika safu ya ushambuliaji, lakini Simba ni bora zaidi katika safu yake ya ulinzi. Sasa ukija kuangalia kama nilivyosema kwamba timu hizi zinapoingia uwanjani, kimsingi ukija na matokeo utakuwa umekosea sana. Utakuwa umekosea sana.
Sija na matokeo.
Sisi tunaiangalia hizi timu mbili chimbuko lake. Ukitoka nyumbani na matokeo ndio wale wanakuta watu uwanjani wanazimika.
Wanazimia.
Naona kwa sababu alikuja na matokeo yake uwanjani akidhani kwamba Simba itashinda ama akidhani Yanga itashinda.
Au Yanga itashinda.
E bwana, hii dabi ya Kariakoo ambayo hivi sasa itapigwa hii Oktoba 19, nataka nikuambie ndugu mtangazaji ni kwamba haina mwenyewe.
Yes.
Mpaka hivi sasa haina mwenyewe. Ikumbukwe kwamba hii NBC Premier 2023 Aprili 4 Simba Sports iliweza kumshinda Yanga bao 2-0.
Ndio sawa, ndio nakumbuka.
Unanielewa eh? Lakini pia Aprili 4 2024 Yanga iliweza kuchomoza kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Achilia mbali hiyo, hebu turejee nyuma kidogo tuangalie mwezi wa 9 2020 ambapo timu hizi zilishuka tena uwanjani kukipiga. Naona eh? Na hii ilikuwa mgeni rasmi siku hiyo alikuwa ni hayati John Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Alikuwepo pale kushuhudia ile dabi. Ilikuwa ni bonge ya dabi, bonge ya mchezo, na watu walikwenda pale kwa matokeo, lakini kilichotokea pale miujiza kidogo. Unaona eh? Yanga pale aliibuka kwa ushindi wa bao hili moja dhidi ya Simba.
Moja.
Unanielewa bana? Lakini nikwambie tu kwamba katika michezo ambayo Simba wanaicheza na Yanga ama Yanga wanaicheza na Simba inakuwa na vituko vingi sana. Vituko vingi sana. Ikumbukwe kwamba katika mchezo ambao umepigwa hapa siku za hivi karibuni ambapo Simba iliweza kumpiga Yanga iliweza kumpiga Simba bao 5. Unaona golikipa pale golini alikuwepo Aishi Manula.
Aishi Manula.
Baada tu ya ile mechi kilichotokea kwa Aishi Manula Mungu ndiye anayejua. Unaona wengi walisema ameuza, wengi walisema kwamba anataka kusajili, anaofa Yanga, wengi walisema kwamba bwana sasa Aishi ndo basi Simba. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo timu hizi mbili zinapokutana, hata hii mechi ya kesho au mechi ya Oktoba 19, atakayeshinda ashinde kwa idadi ndogo ya mabao. Akishinda kwa idadi kubwa ya mabao, basi amini usiamini, ndani ya klabu yake ile ambayo itakuwa imepigwa, basi kutakuwa na mzozo mkubwa sana.
Kuna Yes.
Tena ni mzozo ambao kimsingi sisi tunategemea kwamba unaweza ukavunja na benchi lote la ufundi.
La ufundi.
Simba wanaingia uwanjani wakiwa na matumaini makubwa kwamba wanashinda katika mchezo huo, lakini Yanga nao wanaingia uwanjani wakiwa na matumaini makubwa kwamba tutashinda katika mchezo huo. Naona eh? Lakini mwamuzi wa hayo yote ni nani? Ni mwamuzi wa mchezo ambaye atahimili ndani ya dakika 90.
Na bila shaka mzee wangu amezungumza vizuri sana, na kama ulikuwa unajiuliza maswali ni nani kati ya Simba na Yanga wamewahi kupigwa vichapo vile vya magoli mengi kwelikweli, bila shaka takwimu za mzee wangu hapa umezisikia. Mimi sitaki kusema ni nani, lakini utakuwa umepata takwimu vizuri kabisa. Kuna watu wamechezea vichapo vingi na vichapo vikali kwelikweli kwenye mechi za dabi. Sasa tumalize hapa mzee wangu. Tuna kwa mfano sasa wewe umepewa nafasi katika mchezo wa kesho, ukaambiwa kwamba katika dakika 90 za kesho nani unaamini ataibuka kinara, ataibuka kidedea, ataibuka na ushindi katika mchezo wa kesho? Wewe unaweza ukazungumza vipi?
Ukizungumza mchezo huo kiufundi zaidi, Yanga anaonekana kuwa bora zaidi katika mchezo huo kutokana na kikosi alichokuwa nacho.
Yes.
Naona eh? Lakini pia ukiangazia kikosi cha Simba nacho pia unakiona kwamba kina ubora wake katika msimu huu wa mwaka 2024. Wamefanya usajili wa kutosha, usajili mzuri, na tayari tunaona pia hata katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unaona kabisa kwamba Yanga Simba yukoje katika hivi sasa.
Yes.
Na kama nilivyosema pale awali, ni ngumu sana kutabiri mechi hii. Hata kama utanipa sasa hivi mabilioni ya pesa ukaniambia hebu fanya utabiri, mimi nitakuwa sio Sheikh Yahya.
Utaki hiyo dhahama hiyo.
Maana Sheikh Yahya ndio mtabiri wa mambo haya, lakini ninachoweza kukwambia kwamba kikosi bora cha Yanga kinaweza kikafanya chochote, lakini kikosi bora cha Simba kupitia mabeki wake ambao wametulia sana kinaweza kikafanya kuzuia mashambulizi makubwa ya Yanga.
Utaki kabisa. Yes.
Lakini kama nilivyokuambia, dakika 90 za mwamuzi zile za kulala ama za lala kwa buriani ndizo zitakazoamua hapo kesho ama hiyo Oktoba 19.
Yes. Yeah.
Hakuna ujanja, ukienda na matokeo utaumbuka. Ndio ukweli ulivyo.
Sawa, tuseme hivi, mwamuzi Ramadhani Kayoko ndiye ambaye amepewa dhamana kwenda kusimamia dabi. Kwa mtazamo wako, namna ambavyo Kayoko amekuwa akichezesha michezo yake, anamudu kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kutuliza lile dhoruba, kusimama katikati na kuamua ndani kati ya miamba hii miwili?
Ninamfahamu vizuri Kayoko tena kwa mapana yake.
Akianza kujifundisha uamuzi akiwa kijana chipukizi, lakini pia ameweza kupewa mechi nyingi kubwa kama hii.
Kama hii.
Kwa hiyo sina mashaka na Kayoko na ninaamini zile sheria za mpira wa miguu ataziendesha vizuri. Na kimsingi Kayoko ni mtu mwenye misimamo, haangalii Yanga, haangalii Simba, wala haangalii Simba wala haangalii Yanga, yeye anasimama katika sheria.
Simba,
Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho, mchezo huu wa Oktoba 19, naamini kwamba Kayoko ataweza kuumudu vyema.
Yes. Sawa, ulikuwa ni wakati mzuri sana. Umemsikia mzee wangu hapa kuelekea dabi ya Kariakoo. Unavyozungumza dabi ni michezo ambayo ina mchezo ambao una mvuto sana. Unazungumza michezo mingi sana ya dabi ambayo imewahi kupigwa, na bila shaka hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee. Wazee ndio ambao wanatunza kumbukumbu nzuri, kumbukumbu kubwa ambazo mwisho wa siku tutazihitaji kuja kuzitumia. Na tumemsikia mzee hapa amezungumza vitu vingi ambavyo bila shaka wa kizazi hiki wanaweza sasa kukifahamu, hasa hasa kuelekea katika dabi ya kesho. Mimi nimeondoka na pointi hii: usiingie na matokeo uwanjani, bali kasubiri dakika 90 ziweze kuamua. Asante. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV.